Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa zetu za Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tulishaangalia dhamiri jinsi gani zinaambatana na vitendo au jinsi gani zinavyoambatanishwa na vitendo, hali ya madhi na hali ya mudhari. Leo inshallah tuangalie dhamiri hizi zinapokuwa zimeambatana na majina, jinsi gani tutaweza kuiambatanisha au kulinasibisha jina katika dhamiri fulani. Tulisoma dhamiri 12 nazo tulisema ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna moja kuna mbili. Tukiangalia namna gani zinapokuwa zimeshikana na vitendo, tukasema ikiwa katika fi'il madhi inakuwaje na katika fi'il mudhari inakuwaje. Sasa tuangalie hizi dhamiri. Unaposema mfano ana, mimi, unasema kitabu changu, utasemaje? Nahnu, kitabu chetu, inakuwaje? Kwa mfano tuna maneno hapa tunachukua tuandike maneno kitabun, mirsama, hatifun. Kitabu ni kitabu, madrasatun ni madrasatun, hatifun ni simu. Sasa unataka kusema kitabu changu, yani manake ana unasibisha mimi, hiki kitabu ni cha kwangu mimi. Unasemaje? Unachofanya katika ana unachongeza ni ya mwisho wa neno, unasema kitabi, maana yake imeshakuwa ni kitabu changu mimi, kitabi, kitabu changu, na dhamiri ya ya. Kwa hiyo haya ndio ya inakuwa inasoma katika niaba ya ana, kitabi. Ikiwa nahnu unaongeza na mwisho, sema kitabuna, umeongeza na mwisho wa kitendo. Anta unasema kitabuka, anti kitabuki, kitabuka, kitabuki. Antuma, antuma unasema kitabukuma. Antum unasema kitabukum, kitabukum. Antunna, antuna unasema kitabukunna. Huwa unasema kitabuhu, unaongeza ha hii. Hiya unasema kitabuha, umeongeza ha mwisho. Huma unasema kitabuhuma. Hum unasema kitabuhum. Hunna unasema kitabuhunna. Hapa ndo umenasibisha hili jina katika hivi vitendo, katika haya katika hizi dhamiri. Ukisema kitabi, umekaya mwisho kitabi, maana kitabu changu. Kitabuna maana kitabu chetu. Kitabuka, kitabu chako. Kitabuka, kitabu chako. Kitabuki, kitabu chako wewe mwanamke. Lakini kitabukuma, kitabu chao, kitabu chenu nyinyi watu wawili. Kitabukuma, kitabu chenu nyinyi watu wawili. Kitabukum, kitabu chenu nyinyi watu wengi kuanzia watatu kwenda mbele. Kitabukunna, kitabu chenu nyinyi kuanzia watatu kwenda mbele, lakini wanawake. Kitabu hu, kitabu chake. Kitabu ha, kitabu chake, huyu mwanaume, huyu mwanamke. Ha. Kitabuhuma, kitabu chao wawili. Kitabuhum, kitabu chao watu wanne kwenda mbele, watatu kwenda mbele ambao ni wanaume. Kitabuhunna, kitabu chao tena wanawake kuanzia watatu kwenda mbele. Sasa kuna neno lingine nalo vile vile, kwa mfano neno madrasa imesema mwisho kuna hii ta, haiondoki. Unachofanya unaongezea ile herufi ya mwisho mwisho ya ta. Unasema kwa mfano kitabi, unasema madrasati, maki madrasa yangu, unaongeza ya tu mwisho wa mwisho. Ukitaka kusema dhamira nahnu, madrasatuna, unasema hivyo madrasatuna, hivyo hivyo kama ilivyokuja hali ndio hii mpaka mwisho wa dhamiri zote. Kilichokuwa tofauti ni katika inapokuwa dhamiri ya ana, yani ya, inapokuja ya ni lazima ile herufi iliyoshikana na ya iwe na kasra, iwe na kasra. Lakini dhamiri zingine zote ile jina linabakia vivyo na haraka yake, ikiwa ni dhamma, ikiwa na fatha, ikiwa na kasra, inabakia vivyo, haibadiliki. Lakini katika dhamiri ya ana ni lazima ile herufi ya mwisho iwe na kasra. Kitabi, madrasati, hatifi. Hii ndiyo hali ya hizi dhamiri zinapo au haya majina Yanapoambatanishwa katika dhamiri hizo tulizosoma. Kwa hiyo lazima unafanya kama hivyo. Kwa hiyo namna hii ndiyo inavyosinadishwa au zinavyoigamishwa dhamiri hizi katika majina. Mpaka hapa kwa leo inshallah tuishie hapa katika darasa hii ya majina. Nadhani kila mmoja amefahamu jinsi gani anaweza kuziambatanisha dhamiri hizi au kufahamu ni dhamiri gani imeambatanishwa katika jina fulani. Kwa hiyo tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Na ukumbushe tusahau kusubscribe ikiwa ndio mara kwa mwanzo katika channel ya Soud Luheta. Vile vile usahau kutoa maoni yako katika video, chini ya video. Usahau kulike ikiwa imekufundisha au imekufurahisha hii video. Na usahau kusambaza kwa wengine ili wapate kuelimika nayo na wapate faida. Mpaka hapo, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.